Mobu nyingine alikamatwa akasema wenye silaha ni fulani na fulani ndio wanao walizonazo. Wakawa wamejulikana hawa ndio wanazo zile silaha. Wenzetu wakawa wanapigwa, yani ukipigwa unamwagiwa tindikali. Yani wakawa wanapigwa, unapigwa, yani unazabuliwa kikweli kweli. Pigwa yani mikongonto ya pigwa mpaka mipini, fungwa kandi, unaning'inizwa kichwa, wananing'inizwa kichwa juu, kichwa chini, miguu juu kwenye kenchi mle pale hapo kituo cha Nyakanazi hapo. Walipigika vibaya sana. Mimi kwa kutokana na ile hali niliyokuwa nayo, siku inayofuata usiku wakawa wamewachukua wakawape zile silaha. Mimi hiyo usiku ikawa imekuja defender moja ya Biharamulo ya patrol.
Mhm.
Ikanichukua ile defender ikasema huyu dogo huyu atakufa, mpelekeni hospitali. Maana kulikuwa kuna afande mmoja pale alianza kwanza ananitetea sana, huyu dogo mpelekeni hospitali atakufa huyu, mmemlisha ama kipigo mlichompa huyu anakufa sasa hivi huyu, na bado atatusaidia huyu, mwaisheni huko bwana. Mimi nikapakiwa kwenye gari nikapelekwa Biharamulo, nikapelekwa hospitali ya Teule. Nikafika kule nikatupwa tu chini kwenye sijambazi, nikatupwa tu hospitali chini tu pale.
Mm.
Nilikuwa nikikojoa mkojo unauma vibaya mno. Ikabidi daktari nimwambie ni huku, yani siwezi kuongea, namuonyesha ishara tu huku panauma. Ananiambia niambie wameingiza spoku humu, toa vidonge tu vya kutuliza maumivu pale. Wenzangu huku wakapigika vibaya, yani tokea pale walivyoenda kuzitoa zile silaha sikuwaona gerezani wala sikuwaona sehemu yoyote. Ina maana wale waliuawa, inavyosemekana waliuawa na polisi
Akiwemo na yule mshikaji wako. Eh.
wale watatu wote.
Yule brother yule ambaye ulienda kwenda kumfuata ile saa 11 alfajiri, yeye pia aliuawa.
Ndio, ndio, unaona, ina maana mimi ndio nikawa nimeponea chupu chupu tu.
Kwa sababu nitaka pia kama hawa watu wapo hai kwa mfano, mpaka leo hii ingekuwaje?
Ndio, ndio,
Kwa sababu wewe ni kama mtu ambaye wanaweza kukuchukulia kwamba uliwachomea, uliwachomesha.
ndio, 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 ndio,
Kwa hiyo kumbe inawezekana kilichotokea ndio hicho toka mwaka 2012.
ndi kilichotokea ndio hicho. Ndio, ndio.
Sasa wewe ulipona na baadaye ukatokaje tokaje pale?
Mimi nimepona pale hospitali, nikaa wiki moja, nikapelekwa gereza la nikarudishwa kituo cha polisi cha Biharamulo pale.
Mm. Mm.
Sasa hapo nakumbuka na akili kabisa timamu, wale polisi wale askari wa Biharamulo wakaanza kwa wanawapigia wale askari wa Nyakanazi huku.
Mm.
Wanawaambiaje, sasa huyu dogo yeye ameletwa ametoka hospitali, vipi huyu dogo tunamfanyaje sasa?
Afya yako ikoje hapo?
Hapo bado unaona haya makovu yote haya. Haya makovu yote ni ya polisi.
Mm.
Haya yote haya nilichezea bakola za kutosha.
Mm-hmm.
Unaona? Yani hapo mimi hapo yani hata kutembea siwezi. Yani nina ile unafuu tu kwamba najigeuza tu mbe.
Shingo vipi? Maana shingo tayari ulikuwa umeshaanza kukatwa.
Yani
Mimi hapa naona makovu kokovu nyuma ya shingo.
niliwekewa niliwekewa bandage hapa, plaster hapa, niliwekewa zibwa zibwa vidonda, sio hilo tu, haya kwenye mabega huku, mgongoni huku, yani nilikuwa yani sijiwezi.
Mm. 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 Mm.
Sasa wakasemaje, sasa huyu jamaa vipi? Yuko hapa kituo cha polisi, hamna hela ya kula wala nini. Sisi tunamfanya nini sasa? Tumpeleke gerezani au inakuwaje, tumwachie au nini? Polisi wakasemaje, wakapiga simu, huyo mpelekeni gerezani, huyo akaponee huko huko. Sasa ataenda gerezani kwa kesi ipi?
Mm.
Wanaongea kwenye simu, mimi nawasikia pale.
Mm.
Wanaenda gerezani kwa kesi ipi? Niangalieni kesi yoyote, mpeni tu hata kichwa. Wameweka loudspeaker kabisa hivi pale kituo cha Biharamulo pale. Mpeni tu hata kichwa, huyo atajifunza humo gerezani. Hao wenzie wewe sisi tushamalizana nao huku. Polisi wanaongea hivyo.
Mm.
Bwana kweli ikafika muda wa saa 4 nikakaa pale muda wa saa 8 nikaunganishwa na watu walikuwa wanatoka mahakamani. Mimi nikapitiwa pale kituo cha polisi. Siku hiyo sikupelekwa gerezani, nikalala pale. Kesho yake nikaunganishwa na watu wanaotoka gerezani wanakwenda mahakamani, nikaunganishwa nao, nikapelekwa mahakamani. Nafika mahakamani nikasomewa shtaka la mauaji, kesi ambayo sijui wala sinayo maelezo yoyote ya yale. Nikasomewa kesi ya mauaji, watuhumiwa walikuwemo wenye hiyo kesi walikuwa 6, na mimi nikaunganishwa kwenye hiyo kesi kwamba mheshimiwa hakimu, katika kesi PI namba fulani ya mwaka fulani tumekamata mtuhumiwa mwingine anatuhumiwa na hiyo kesi.
Mm.
Tunamuunganisha pale. Mimi nikajua sasa mbona napewa kesi ambayo sitambui.
Mm.
Nipo tena kesi ya mauaji, mimi nimemuua nani? Mimi nikanyosha mkono pale mheshimiwa hakimu, nikamwambia mheshimiwa hakimu, mbona